Kamati hiyo ina wajumbe watano ambao mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Judge Thomas Mihayo na wajumbe ni Dr. Damas Ndumbaro, ndugu Abdul Razak Badru, kuna Mheshimiwa Azzan Zungu na ndugu Yusuf Majid Nassor. Hawa ndio wajumbe kwenye hiyo kamati ya tenda. Cha kwanza kitakuwa wiki hii, kati ya Jumatano na Alhamisi watakutana kikao chao cha kwanza kwa kuweza kufahamiana na kuweka utaratibu wao kama kamati wa kuendelea na kazi. Tunategemea kwamba Jumatano mpaka Alhamisi watakuwa wamekutana tayari.
Nyote mnafahamu Jaji Thomas Mihayo ni jaji mstaafu wa Mahakama Kuu ya Tanzania na kwa sasa ni mwenyekiti wa bodi ya utalii, ile inaitwa bodi ya utalii. Kwa mwenyekiti wa bodi ya utalii. Jaji Mihayo ana heshima kubwa sana. Lazima unapounda kamati hii lazima utafute watu ambao wana heshima katika jamii, watu ambao hawana makando kando, watu ambao ukiwatangaza kwamba hawa wajumbe wanakwenda kusimamia zoezi kubwa kama hili, kila mtu anasema yes, they can. Lakini pia tumemteua Mheshimiwa Zungu kama alivyomtaja Dr. Kashembe. Mheshimiwa Musa Azzan Zungu ni mbunge wa jimbo hili la Ilala ambalo klabu ya Simba ndio makao makuu yake ipo, lakini ni mwanachama maarufu wa Simba akiongoza vile vile kundi maarufu linaloitwa Simba Headquarters ambalo limekuwa mchango mkubwa sana kwenye klabu ya Simba, lakini ni mwenyekiti wa bunge. Mhimili ule wa bunge structure yake ya uongozi ni spika, naibu spika, alafu kuna wenye viti watatu wa bunge. Sasa yeye ndio senior chairman kwenye bunge na amekuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya bunge, mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya bunge, ana experience zaidi. Kwa hiyo nadhani naye ana sifa za kutosha kuingia katika kamati hii. Pia tunaye ndugu Abdulrazak Badru. Abdulrazak Badru ni mkurugenzi wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu nchini. Mkurugenzi wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu nchini ni mmoja katika wajumbe wa kamati hiyo ambaye nyote mnafahamu kwa nafasi hiyo tu na heshima yake katika jamii, tunaamini kwa pamoja watafanya kazi hii kwa weledi mkubwa. Mbali ya hayo, Dr. Ndumbaro amekuwa maarufu, mnamfahamu, wakili mwandamizi, wakili msomi maarufu sana, ni mtu maarufu, mwanachama wa Simba, ana heshima kubwa katika jamii. Tunaamini naye kwa pamoja kwa kushirikiana na wajumbe wenzie wataifanya kazi hii kwa ufanisi. Mbali ya hayo tunaye Dr. Nasor Majid, sorry, Dr. Yusuf Majid Nasor. Huu ni mtaalamu mbobezi wa masuala ya manunuzi. Ameshawahi kuwa director kule UTT, lakini vile vile ameshawahi kuwa director wa manunuzi wanaita Zantel. Utaona namna ambavyo hawa watu watano kwa heshima yao, uzoefu wao, kaliba zao wanaweza kuifanya kazi hii kwa weledi. Na sisi kwa maana ya kamati ya utendaji imuamue iwape uhuru. Kamati hii itafanya kazi huru bila kuingiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi na kanuni ambazo zimepitishwa na kamati ya utendaji. Lakini kubwa ni kuzingatia sheria ya manunuzi ya umma ya nchi. Ziko sheria na taratibu zake. Tunaamini kina jaji, Mheshimiwa Jaji mstaafu Mihayo na wenzie wataifanya kazi hii kwa weledi na heshima kubwa. Kwa hiyo mwisho tuwaombe, wakati huu tunakwenda kwenye mchakato, wanachama wa Simba waendelee kuwa na utulivu.